Kwa ujumla umetakiwa kupiga jeki vipaji na talanta za watoto wakati ambapo mtaala mpya wa elimu wa CBC unalenga kukuza ujuzi miongoni mwao. Wito huu umetolewa na maafisa kutoka Wizara ya Elimu katika eneo la kati wakati wa mashindano ya sanaa za kuigiza yanayoendelea katika shule ya upili wa wavulana ya Murang'a. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii Robert Gakure na uketo wa taarifa hii.
Mashindano ya sanaa za kuigiza ya shule za upili za eneo la kati yameshika kasi katika shule ya wavulana ya Murang'a. Wakati wa mashindano haya, maafisa wa elimu wakisisitiza kuwa sanaa hizi zinaweza kuwapa watoto nafasi za ajira na kuwa ni muhimu kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuunga mkono juhudi hizi ili kuwasaidia wanafunzi kuendeleza vipaji vyao na kuwa na ujuzi muhimu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
They are at an advantage of even adopting the art and sports science as a pathway when we get to the senior school next year. And apart from that, we want to say that the art as displayed in drama and
Washikadau wengine wa mashindano haya wameeleza kuwa licha ya ukuaji wa teknolojia, wanafunzi wanapaswa kusaidiwa ili kutumia teknolojia hiyo katika kujikuza katika sanaa na talanta.
This festival aims most at helping students to make use of the internet or the technology that has come up to leverage their talents.
We work very closely with the Ministry of Education because we know once our children win, then us even as a community will have won and will have given them opportunity to be able to use those talents and gifts that they already have.
Wanafunzi ambao wanashiriki katika mashindano haya wameeleza matarajio yao ya kuendeleza vipaji vyao.
Maybe someone somewhere thinks that doing drugs is maybe a cool thing or something. But then when we do it in drama and we show the negative outcome of drugs, or we do it on set.
Mashindano ya mwaka huu yanalenga kutumia teknolojia katika kukuza talanta kwa wanafunzi. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Na hivi.